Mmemsikia mhubiri mmoja juzi anaitwa sijui nani yule, sijui nani nani yule, seni sijui kitu gani, Msukuma mmoja, imetembea mitandaoni sana. Wahubiri sasa hizo wamekuwaje? Hata kama ni njaa jamani, hii njaa imezidi. Hata kama ni shida, kwa nini mnapendekeza shida kiasi hicho? Ukimpenda Mungu, sikiliza. Bible inasema uwe tayari atakufa. Usitetee tumbo lako eti njaa yako ndio upate hela, watu kusifie, upewe hela ya uongo kwa ajili ya kuongea vitu vya uongo. Mhubiri huyu kama kuna watu mmeshamsikia, mmeshasikia, mmemuona. Jamaa imetembea sana ile jamani. Kwa kuna wahubiri leo wamegeuka kuwa watu wa namna hiyo. Watu wa matukio mabaya. Na mkae mkijua kwenye Ukristo jambo baya linaenda sana. Yule jamaa ninasema hivi, nasema ukiitwa kuomba kwenye sherehe labda au mambo ya serikali au kitu gani, ukifika kuomba pale maombi usimalizie jina la Yesu mwishoni. Nani ameona hiyo? Wengi mmeiona. Hey. Usimalizie jina la Yesu, uwe na hekima, useme tu, sema tu Mungu. Huyu mtumishi Biblia gani anasoma? Yesu alisema yeyote atakayenionea haya mbele ya watu, na mimi nitamuonea haya mbele za nani? Za Baba yangu wa mbinguni. Hiyo ni moja. Mbili, Yesu anasema hivi, anasema ya kwamba Yesu, lolote mtakalomwomba Baba yangu kwa jina langu atalifanya. Haya mambo unayoomba wewe baba, wewe mtu unasema ombe kwa hekima bila jina la Yesu. Ni Mungu gani amesema atakayefanya watu wamsikie? Au Mungu gani anayekuja kujibu kwako ambaye Yesu hajatajwa? Ni Mungu yupi? Wakristo mmekuaje maandazi nyinyi? Watu mmekuwa maandazi kichwani. Eti ni mtumishi mchungaji na watu wanasali kanisani kama hapo. Mimi ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa ni mshirika sehemu, mimi ndivyo hivi. Mimi kufanya upumbavu wako, mambo ya Mungu nayakataa. Sikuangalii usoni tena, nimekaa naye muda mrefu. Wewe kitu gani? Muda mrefu na kuacha mimi naondoka. Sikuja wewe hujaja kukaa hapa eti unifurahishe mimi ili we nini?